Wazazi Dr. Ole Sabaya, ndugu yetu mjumbe wa Baraza Kuu Taifa, mwenyekiti mstaafu wa wilaya ya Kinondoni ambaye pia ni mkufunzi wetu, na mwenyekiti mwenzangu wa kata ya Kwembe Chama cha Mapinduzi, kamati ya siasa na wajumbe wenzangu, habari za jioni tena. Samahani nimetoka kidogo na mgeni rasmi hapa, kulikuwa na jambo la kupita kidogo mara moja, lakini naomba tu kwa wakati sipo, kuna wageni wawili wameingia. Kuna mmoja atapata wasaa wake, lakini kuna mmoja ambaye sote tunamfahamu, mwenyekiti wetu mstaafu wa Chama cha Mapinduzi wilaya ya Ubungo, mzee wetu, baba yetu Lucas Mgoja. Tumpigie makofi kwanza. Sasa mimi nimkaribishe tu atusalimie. Salamu kitu muhimu, ni mzee wetu. Leo kwenye semina tumeambiwa tuwaheshimu makada, si ndio? Na ni moja ya kada wetu. Karibu sana mzee Mgoja.
Ndugu mgeni rasmi uliyefungua semina hii tangu asubuhi, mjumbe wa Baraza Kuu la Jumuiya ya Wazazi Taifa, Comrade Sud au Big Respect, ndugu mwenyekiti wa Jumuiya ya Wazazi katika wilaya yetu hii, Comrade Sabaya, mwenyekiti wetu wa chama wa kata mzee wangu Shombi, na mwenyekiti wa wazazi wa kata hii ya Kwembe Comrade Charles Msumule, katibu wetu, wajumbe wa kamati ya utekelezaji, wajumbe wa kamati ya siasa ya Chama cha Mapinduzi kwenye kata yetu, na wanasemina na waalikwa wenzangu, mabibi na mabwana, asalamu alaykum. Mwenyekiti, kwanza niombe radhi, nilikuja kama mwalikwa. Nashukuru nilipata barua ya kualikwa. Asubuhi nilikuja kwa mujibu wa ratiba ilivyotolewa, lakini nilikuwa na jambo moja maeneo ya Mabwepande kule, ilibidi niende. Sasa nilipokuja hivi nikaona nije tu nichungulie kama semina haijafungwa basi na mimi nishiriki kama nilivyopata barua. Nishukuru sana kwa kunikumbuka. Lakini kwenye hadhara hii naomba nizungumze jambo moja. Comrade Salum Kondo Malenge, huyu baba ni baba yangu. Kama alivyokuwa anazungumza hapa kwamba alikuwa ni mwenyekiti na mimi nilikuwa mjumbe wake wa kamati ya siasa ya wilaya wakati ule Kinondoni. Nilijaliwa kuwa mwenyekiti wa jumuiya ya wazazi wilaya ya Kinondoni wakati ule tukiwa na kata 34 tangu mwaka 2012 mpaka 2017. Wakati huo pia nikiwa ni mheshimiwa diwani wa kata ya Ndugundi. Mzee huyu kwa kweli ni role model kwangu sana. Amenifundisha mambo mengi, na haya anayosema akitamka ibara ya katiba na ukurasa fulani nimeyaiga kwake. Kwa kweli nilijifunza mambo mengi sana kwake. Ninapomuona ni mtu ninayempa heshima nyingi. Lakini kwenye siasa yako maneno mengi mengi mengi, lakini kwangu Salum Kondo Malenge ni baba yangu, lakini ni mlezi wangu kwenye mambo ya kisiasa, na mara zote huwa napenda sana kujifunza kutoka kwake. Bariki sana.
Asante sana mwenyekiti wetu mstaafu Comrade Lucas Mgoja, tunakushukuru kwa nasaha zako na tutazingatia. Sasa nimkaribishe mwenyekiti wetu wa Jumuiya ya Wazazi wilaya ya Ubungo, Comrade Meshack Ole Sabaya, ambaye kwa maagizo yake tunatekeleza haya. Iliagizwa tangu mwezi wa tatu, tukafanya kidogo mwezi wa nne, ambayo kwa imani yetu tukaona haijatosha, tukawa turudie tena kwa hii semina ya pili, lakini tunatekeleza maagizo yako uliyotuagiza na mengine ambayo tunaendelea kujitahidi kutekeleza. Naomba sasa nikupe nafasi uendelee. Karibu sana.
Taifa, ndugu yangu Kusudi au Big Respect, mwenyekiti wa wazazi wa kata ya Kwembe, wakufunzi, mwenyekiti wangu wa wilaya ya Kinondoni mstaafu, na mwenyekiti wangu wa wilaya ya Ubungo mstaafu babangu Mzee Mgonja, au mlikuwa mnamuita askofu, viongozi wangu wa Chama cha Mapinduzi wa kata ya Kwembe, kiongozwa na kaka yangu Shaibu hapa, mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi. Naona na sekretari wote wamekaa vizuri, na kamati ya utekelezaji ya wazazi ya kata ya Kwembe. Asalamu alaykum. Tumsifu Yesu Kristo. Awali ya yote, kwanza nimshukuru Mungu ambaye kwa kweli ameweza kutupa siku hii ya leo iliyo njema, na nikiwashukuru viongozi wangu wa jumuiya ya wazazi ya kata ya Kwembe. Hakika hii imekuwa ni maagizo yangu kila wakati kwamba mfanye semina, maana unajua ni rahisi sana kumhukumu mtu wakati hujamfundisha, lakini ukishamfundisha akakaidi kama kana kwamba hajafundishwa, ni jambo jingine ambalo inahitaji maelezo kidogo. Leo tumefundishwa semina, na ninashukuru kwa sababu mmefanya kitu ambacho mara nyingi tunasisitiza kwamba mfanye muwe na umoja. Kwa mfano, amkusema semina hii hamjawa wachoyo, kwa mseme kwamba mfanye nyie tu jumuiya ya wazazi, mmejaribu kuweka na walezi wenu na chama kwa ujumla, mmeweza kublend watu waweze kupata sana, kwa sababu siasa ni kujikumbushana, kukumbushana. Kwa mfano na kujifunza vile vile. Ukiangalia pale kwa mfano Mzee Mgonja alipokuwa mwenyekiti wa wazazi wilaya ya Kinondoni, mwenyekiti wa chama alikuwa Mzee Madenge. Mimi nikawa mjumbe wake kamati ya utekelezaji. Lakini unaona kwamba anakiri kwamba alijifunza kwa Mwalimu Madenge. Siku hizi zamani kwa alikuwa anamuita daktari wa siasa, bila shaka akajifunza kwake, na mimi nilijifunza kwa Mzee Mgonja, nilijifunza kwake. Na baada ya kuwa mjumbe wa kamati ya utekelezaji wilaya ya Kinondoni wakati hatujagawanyika, nilijifunza na ilinipa nguvu na twashishi ya kuweza kusema kwamba naweza kuwa mwenyekiti wa wilaya, na nikaanza kuchukua fomu kwamba viatu vyake naweza kuvivaa. Ndugu zangu, tunapofanya semina kama hii tunajengeana uwezo, na sio uwezo tu, uwezo wa kuweza kuongoza wenzako walioko chini yako, lakini si kuwaongoza tu na kuwaelimisha, kwa sababu leo Mwalimu Madenge amefundisha, lakini nyie viongozi mliopata kwenye matawi na wanachama wengi kule kwenye matawi, inapaswa muende kutoa elimu hii kwa uelewa na kwa sehemu yenu. Maanake kuna wakati mwingine, Mheshimiwa Baraza, imekuwa ni kawaida mtu akienda akikuta mtu hajafanya vikao afanye chochote anamfukuza. Lakini ukijaribu kuuliza kwa nini hajafanya kazi, kwa sababu hajawezeshwa, hajui chochote, hajui anzie hapa afanye nini. Kwa hiyo hiki leo mlichokifanya, mwenyekiti wangu wa kata, fuatilia, ishuke chini, wanachama wale wapate uelewa, na ndipo ambapo tunaweza kujenga tuweze kupata viongozi wazuri. Mimi niendelee kushukuru Mwalimu Madenge kwa sababu kweli amekuwa ni mwepesi wa kujitoa kufundisha jumuiya ya wazazi. Lakini Mwalimu Madenge chimbuko lake ni jumuiya ya wazazi, bila shaka mwalimu. Jumuiya ya wazazi. Kwa hiyo mimi sishangai sana, lakini sio tu kwenye jumuiya, anafundisha chama na ni watu ambao wamekuwa ni resources ya kuweza kutumia. Lakini hata mwalimu Mgonja wakati mwingine msahau, naye mwalimu mzuri wa siasa anaweza akafundisha. Unajua vitu hivi tunarithishana siku hadi siku, na tutanue wigo wetu wa walimu, kwa sababu tunasema kwamba duniani hapa tunakuja na kupita. Tumezoea mwalimu tunamchukua Madenge, Sangarasi, lakini tuongeze na wigo, kwa sababu kuna walimu wengi ambao wanaweza wakafundisha na tunaweza tukupata chochote. Kwa hiyo viongozi wangu wa kwenye kata mbalimbali nao wakumbuke kuongeza wigo wa walimu. Ndugu zangu, kwa kweli leo mmefanya kitu kilicho chema, na mimi leo sina hotuba kubwa.
Lakini naweza tu nikawakumbusha machache ambaye labda tunataka itokee katika kata zingine. Mara nyingi ndugu yangu Baraza Kangu Sudi, mimi ni muumini wa miradi. Mimi ni muumini wa watu kujitegemea. Unajua wakati mwingine watu wanafikiri labda wakati mwingine ukienda sehemu tunawezesha watu wajitegemee, wanahisi kwamba ni tunafanya siasa. No. Lakini kwangu mimi kwa jumuiya nimeingia na nina vitu ambavyo ninahitaji nione vinatokea kama mwanasiasa. Sitaki nikae mpaka siku ziishe alafu kile ambacho nilifocus mimi katika nafasi niliyopewa isitokee. Lakini mojawapo katika vitu ambavyo nataka itokee katika wilaya yangu ni kwamba miradi ya kujitegemea. Kamati ya utekelezaji ya kata ya Kwembe jumuiya ya wazazi, ninawasihi sana. Najua nyinyi bado hamjajipambandua kwamba mfanye nini. Si kila wakati mnakuwa omba omba tu. Na mimi nisingependa jumuiya ambaye kila wakati ni kuomba omba tu, kutembeza kikapu. Ifike sehemu tuweze kujua kwamba Kwembe mna kitu ambacho inawashika na kuwawezesha kuweza kuongoza jumuiya katika hali ya uhakika. Maana wakati mwingine unajua, kwa mfano kwa jiografia ya Kwembe ninafahamu vizuri, niliwahi kuzunguka na ninaijua vizuri sana, imekaa mbalimbali kwa various kata, na wakati mwingine wajumbe kuja kwenye vikao inakuwa wakati mwingine kwa sababu ya kuwa ile hali ya kuwa scattered. Tengenezeni kitu ambacho kitawezesha wakati mwingine yeye kujitegemea, hata kuwawezesha wale ndugu zenu kuweza kupata nauli ili wapate moyo wa kuja mnapoita kwenye vikao. Kwa hiyo ninaombeni sana hilo, na tulitoa ndoto kusema kwa ifikapo mpaka mwezi wa 12 hii chapter kuanzisha miradi tuwe tumefunga kama jumuiya ya wazazi wilaya ya Ubungo katika kata zangu zote 14. Maana yake mwezi wa 12 hamna idea, hamna nini, nijue kwamba hawa wameamua kwamba wasiwe na miradi katika wilaya. Na hii si neno la mwenyekiti wa wazazi wilaya ya Ubungo tu, hata mwenyekiti wangu wa taifa, mwenyekiti wa taifa, nadhani kama unaona kwenye clips, ameagiza vile vile jumuiya zitengeneze miradi ya kuweza kujitegemea, kuondokana na hali ya utegemezi. Kwa hiyo si kauli tu ya jumuiya ya wazazi wilaya ya Ubungo, lakini sasa hivi ni ya kitaifa, na hii ni muhimu sana. Lakini vile vile kata yangu ya Kwembe, ninajua sasa hivi sioni katibu, namuona katibu wenu, si ndio? Lakini nafasi hii ni lazima tuone kwamba iko sawa sawa sana tulivyokusudia na kazi ya jumuiya ya wazazi inafanyika. Sasa mimi naomba mwenyekiti, mimi waga ni mtu ambaye napenda ninyoke na napenda tunaposema kitu na kitokee. Na hapa siku saba. Siku saba. Nafasi itangaze siku 5, hatimaye hizo siku mbili zinazokuja ziweze kufanywa kazi na kuweza kujadili, alafu tuletee majina tujaze nafasi. Kwa hiyo nadhani hiyo lifanyike kuanzia Jumatatu, hiyo kazi ifanyike, tupate katibu wa jumuiya ya wazazi. CCM oye! CCM oye! Kwa hiyo naomba hilo litokee na tupate taarifa. Ndugu zangu, najua kwamba mmechoka na mimi nisingependa kuongea sana na nisingependa kuwachosha kwa sababu najua kwamba wengine wanakwenda mbali kwa jiografia ya Kwembe na najua mmechoka. Lakini niwashukuru hata nyie kuja kwenu. Niwashukuru kwa kweli, sio jambo rahisi mtu kuweza kutoka na kuacha shughuli zake, na unajua bado Chama cha Mapinduzi tunajitolea. Hata sisi viongozi wa wilaya tunajitolea. Chama cha Mapinduzi ni kama ni mapenzi ya mwanachama na kiongozi, tunajitolea maana tunakipenda chama chetu na tuendelee kujitolea hivyo. Niwashukuru sana kwa moyo wenu, niwasihi kabisa kwamba kile ambacho tumekipata leo tukatumie ipasavyo kuhakikisha kwanza tuna kiheshimisha chama, tunaongoza chama katika weledi, na vile vile niwakumbushe kwenda kuendelea kusimamia serikali zetu ambazo ziko chini yetu katika kata, serikali za Serikali za mitaa kule, waweze kufanya kazi na kuwahudumia wananchi ambao wameipa ridhaa Chama cha Mapinduzi kukaa madarakani. Na mnajua bado tunahitaji kukaa madarakani, hatujachoka. Lakini moja ya jambo ambalo litakwenda kutufanya sisi tuweze kukaa madarakani ni pale ambapo wananchi ambao ndio wenye mamlaka ya kutoa uongozi katika nchi hii watapokuwa wametendewa haki. Na wapo watu ambao wamepewa dhamana hiyo, tuwasaidie. Na kwa sababu uchaguzi unakuja, viongozi wale ambao wako madarakani bado, tuache pilika pilika, tusiwasumbue. Kama diwani yupo, mwacheni afanye kazi yake. Wenye viti wa serikali za mitaa wapo, waacheni wafanye kazi zao. Wakati utakapofika utajieleza. Na viongozi kama hao wanaofanana hata na wajuu. Kwa hiyo tusiwakwamishe, tuwaache ili kwamba kiongozi yoyote yule aje ahukumiwe kwa mazuri yake au kwa mabaya yake. Madarasa yako haya kama uliofanya leo katika kata yako. Niseme ndugu zangu, niseme kwamba semina yetu ya leo nimeifunga. Asanteni sana.